Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niulize maswali madogo ya nyongeza. Kwa kuwa kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri na serikali ya awamu ya tano kwa kazi nzuri ambayo inafanywa kwa ajili ya mambo ya uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni kwamba kwa kuwa alipokuwepo Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara alikuwa ameandaa na alishawatayarisha wawekezaji kutoka nchini China ambao walikuwa tayari kuwekeza kiwanda cha tumbaku. Kwa bahati mbaya waliishia Dar es Salaam na kulikuwa na matatizo ya uhamiaji. Je, waziri, uko tayari sasa kuwafuatilia hawa wawekezaji wa Kichina ambao walikuwa tayari kabisa na maeneo yalitengwa ili waweze kuja kuwekeza kuhusu kwenye swala la tumbaku? Swali langu la pili, je, serikali iko tayari sasa kuleta wataalamu kwenye maeneo yaliyotengwa ambayo yako tayari yameshaboreshwa na maeneo hayo katika mkoa mzima, wilaya zote? Nampongeza sana pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amefanya jitihada kubwa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Je, uko tayari sasa kuwaleta wataalamu rasmi ili waweze kuainisha hayo maeneo?
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwanne Nchemba, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
kwa kifupi sana.
Kwanza kabisa nipende kusema tunashukuru kwa pongezi na nikuhakikishie tutaendelea kufanya kazi nawe pamoja na waheshimiwa wabunge wengine pamoja na mikoa yetu katika kuhakikisha kwamba tunachochea na kuvutia uwekezaji. Lakini la pili, ni kweli nimefahamishwa kwamba alikuwepo mwekezaji kutoka China ambaye alikuwa na nia ya kuwekeza kiwanda cha tumbaku Tabora. Nipende tu kusema kwamba mpaka sasa tumeendelea kumfuatilia lakini bado hajaonyesha nia, na nipende tu kusema kwamba tutaendelea kumhamasisha yeye zaidi, lakini pia na kutafuta wawekezaji wengine zaidi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Viwanda pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake la pili kuhusiana na kuleta wataalam, kwanza nipende kuwapongeza mkoa wa Tabora kwa kutenga ardhi hiyo ya zaidi ya ekari 42,000, lakini kipekee nipende tu kusema kwamba ni takriban tu 5% ndio tayari inakidhi vigezo. Imewekwa ardhi kubwa, mfano kama ukiangalia kwa Kaliua wana zaidi ya ekari 37,201, lakini ni 5% tu ya mkoa mzima wa Tabora katika maeneo yaliyotengwa ya uwekezaji ndio ambayo tayari yamewekewa miundombinu wezeshi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Ujenzi pamoja na mkoa husika wa Tabora, kwanza kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanawekewa miundombinu wezeshi, lakini pia kuhakikisha kwamba halmashauri nazo zinaendelea kutenga fedha ili miundombinu husika iweze kutengwa. Nipende kuwapongeza sana kipekee halmashauri ya Nzega ambao tayari kwenye bajeti yao wameweka zaidi ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya swala zima la upimaji. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa halmashauri zingine 7 zilizobakia na zingine nchini, basi wajitahidi kutenga fedha katika bajeti yao. Kuhusiana na swala zima la kuleta wataalamu, nimhakikishie kwamba tuko tayari kuleta wataalamu, lakini zaidi niwapongeze halmashauri zile 8, kila mmoja imekuja na mradi wake wa kimkakati. Wako ambao wana mradi wa machinjio, wako ambao wana mradi wa mashamba ya mifugo, kuweka kiwanda cha usindikaji na utengenezaji wa vyakula vya mifugo na pamoja na sehemu zingine. Nawapongeza mikoa yote na halmashauri zote ambazo tayari wameweza kubuni miradi ya mikakati. Nipende tu kuwaomba waendelee kufuatilia, washirikiane na Wizara ya Kilimo pamoja na benki yetu ya Kilimo na benki nyingine za kimaendeleo ili kuweza kupata mitaji ya kuweza kuwekeza.
Asante kwa majibu mazuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.